Nataka nikwambie kwamba watu wengi inapofikia mahusiano yao ya kimapenzi yakaanza kuwa na changamoto. Let's say kuna mtu ulimpenda sana, kuna mtu mliingia kwenye mahusiano, ukapoteza nguvu yako nyingi, ukainvesti kwake, ukampa kila kitu chochote ambacho alikuwa anahitaji. Inawezekana kama ni tendo mlishiriki, kama kutoka out mlitoka out. Inawezekana hayo yote baada ya kuyafanya, lakini matokeo ya ile interaction, na maana yule mtu hakuweza kuangalia yale yote yaliyotokea, akaja akakuacha. Lakini kipindi mnaanzisha yale mahusiano, ulikuwa ni mtu ambaye wewe mawazo yako, malengo yako na fikra zako juu ya yale mahusiano ilikuwa ni kutengeneza ndoa. Ilikuwa ni kuingia kwenye mahusiano ambayo sasa huyu mtu nitakaa naye milele, nitaishi naye, atanipenda, atanijali, atanithamini na bila shaka tutafika naye mbali. Lakini baada ya muda yule mtu anakuja anageuka, na kadri anavyogeuka ni mtu ambaye anaondoka anakuja, anaondoka anakuja. Unashangaa wiki moja anapiga simu, anachati vizuri, wiki inayofuata hafanyi chochote. Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye unateseka, unahangaika, unaumia, unajiuliza maswali hivi, nawezaje huyu nimfanye arudi kwenye mahusiano fulani? Nawezaje huyu niweze kumdaka sasa arudi, ainvest, atulie? Sasa mtu wa vile, nataka nikwambie kwamba kama unapambana ili umrudishe, akubali, akuthamini, akujali, ni unapoteza muda. Mtu ambaye amefikia ile hatua ya kuwa anaondoka anatoka, huyu ni mtu hatari kuliko hata yule ambaye aliondoka moja kwa moja. Ndio maana mimi ninachotaka nikwambie kwamba mpenzi ambaye anakuja akaondoka, anakuja anaondoka, yule ni hatari kuliko yule aliyeondoka moja kwa moja. Kwa sababu gani? Mtu anayeondoka moja kwa moja, kwanza anakuachia muda wako, nguvu yako, pesa yako, alafu anakuwa amekupa uhakika. Utaumia kwa muda, lakini baadaye yale maumivu yatakuisha. Lakini yule mtu anayekuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, anafanya nini? Ina maana anazidi kutesa muda wako, nguvu yako na pesa yako. Lakini ukiachana na hayo yote, still anakuwa na kuchanganya. Yaani unakuwa na matumaini kwa kitu ambacho huna uhakika nacho. Unakuwa na matumaini kwa kitu ambacho huna uhakika nayo. Sasa mazingira ya hivyo, usipokuwa makini, unaweza uzeeke ukiwa single kwa kumtegemea mtu wa vile, au unaweza kila siku ugue maradhi ya moyo kwa sababu ya mtu yule. Mtu yule dawa yake ni kucancel moja kwa moja na kusema huyu mtu kwa sababu atanitesa, atakuwa ananiumiza, na mwisho wa mwisho atazidi kunipotezea na kunifungia milango ya watu ambao ni sahihi wangekuja kwenye maisha yangu. Jibu ni kumwondoa moja kwa moja. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.